Hali halisi iliyojitokeza mara kwa mara katika mikutano ya mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Ustadh au Mheshimiwa Abdul Aziz Abood, ambapo amekuwa akifanya ziara katika jimbo lake na kujitokeza mambo mbalimbali kama vile wananchi wanavyoeleza na kumsifu au kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kazi yake ambayo wanyonge wamekuwa wakinufaika kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia Mheshimiwa mbunge naye ameunga mkono katika jitihada hizo za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutoa cheki mbalimbali au fedha mbalimbali za kuwasaidia wajasiriamali waliojitokeza katika mikutano yake, ambapo katika ziara hiyo pia kata mbalimbali kumekuwa kukiundwa vikundi kwa uhamasishaji huo na baadaye kuvipa mitaji ya kuweza kuendesha shughuli zao.
Farida Selemani Masele Mnyamwezi. Asante sana Mheshimiwa mbunge kwa kuniona na kunipa hii nafasi. Kingo safi! Uongozi safi! Asante sana. Nilichotaka kuzungumza Mheshimiwa mbunge, pamoja tunaambiwa kwamba tusirudie rudie, lakini kuna kuongea kwa upana zaidi kuhusu mjumbe aliyoenda kukaa. Swala la hospitali nataka niendelee kwa upana zaidi. Hospitali ya Kingolwira tunanyanyasika kama wananchi wa Kingolwira. Nimefika hospitali mimi siku na mwezi siukumbuki, miezi ya nyuma, nikakuta dokta mmoja tu, wagonjwa wengi wengi wengi, dokta mkuu hayupo. Nimeenda kumwona mheshimiwa diwani ili nimpeleke pale zahanati, sikumkuta, nikamkuta afisa mtendaji Ali, nikamchukua mpaka hospitali aangalie ile hali. Hii hospitali nikamuuliza mheshimiwa mtendaji, ni kituo cha afya au ni zahanati? Maana zahanati ni masaa 9, kituo cha afya masaa 24. Hatutendei haki. Wagonjwa tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 7 hawajamuona dokta. Afisa mtendaji alipofika pale hospitali kweli alimkuta dokta mmoja. Alipompigia dokta mkuu alisema hayupo, yuko kwenye kikao. Alimwambia nyumbani kwako umepaachaje? Baadaye akaingia moja kwa moja mpaka kwa dokta akasema kwamba madokta tuko watatu, dokta wawili wameenda kwenye kikao, nimebaki peke yangu. Hii sheria au sio sheria katika wananchi wa Kingolwira juu ya zahanati? Dokta mkuu yule dokta aliyemkuta pale, sisi tukahojiana naye tukasema swala hili ambalo alilotenda ni dokta wa wilaya, ndio mgawaji wa madaktari kila hospitali. Iweje abomoe nyumba kabla ya kujenga kibanda? Maanake wale madaktari wawili walioenda kwenye kikao ilikuwa azime la ukana madaktari wakave ile sehemu. Hatujamaliza dakika 2 mgonjwa akaanguka mbele ya uongozi ambaye nimemfuata afisa mtendaji Ali. Alipoanguka dokta akatoka tena kwenye chumba cha udaktari akamchukua yule mgonjwa mpaka wodini, wagonjwa wengine huko hawana huduma. Cha kufanya baada ya kuona afisa mtendaji amefika pale ambayo mimi nimeenda kumfuata ofisini kwake, madaktari waliobaki au manesi wakaanza kutoa panado kuwapa wagonjwa mmoja baada ya mwingine pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Azizi Abood, kama mheshimiwa wetu tuliyokutuma hii kazi, tusaidie kwa hiyo.
Mheshimiwa mbunge, kwa jina naitwa Dr. Msangi, wenyeji Dr. Square. Kero yangu ya kwanza, napenda kujua zahanati, hospitali, kituo cha afya, ni kwamba maelekezo watoto wadogo chini ya miaka 5 watibiwe bure, wakiwemo wazee. Lakini swala la wazee kidogo limekuwa likishughulikiwa na maafisa watendaji ili kutoa maelekezo na vitambulisho zaidi. Sasa swali langu ni hivi, huenda unakuta tarehe 27 ya mwezi gari la madawa limeingia, lakini unapofika tarehe 1 kupeleka mtoto bado unaambiwa dawa hakuna, ukanunue. Hilo ni kero la kwanza. Tunaomba Mheshimiwa mbunge tusaidie katika hilo. Lingine niko upande wa shule za msingi. Katika shule za msingi kuna swala la umeme, maji.
Na walinzi. Nakumbuka kipindi cha nyuma serikali ilikuwa imetoa ofa kila baada ya miezi mitatu inalipa vitu hivyo. Kwa sasa sijui kama swala hilo lipo ama limekufa, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais natumaini kwamba utakapompelekea jambo hili atalishughulikia vizuri. Awamu ya tatu katika kero zangu, upande wa shule. Kwa shule ya Kingolwira kuna ongezeko kubwa sana la wanafunzi, na ukizingatia idadi
Tuongee ni shule ya Kingolwira ni sekondari
ya msingi, naongelea msingi tu,
inaitwa Kingolwira.
Ina idadi kubwa ya wanafunzi. Madawati bado kiwango cha chini, lakini kwa juhudi wananchi tunajitahidi kuchangia. Lakini nafasi za madarasa ziko chini ya kiwango. Pamoja na hilo, sambamba na walimu, Mheshimiwa Mbunge, na kuomba ulifikishe kunakohusika tupate walimu na msaada wa kutiwa nguvu au kuongezewa nguvu katika ujenzi wa madarasa.
Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV 1, lakini pia katika Twitter Ngwenje TV 1. Karibu.